Mtazamaji, katika sehemu yetu ya pili ambapo tutaendelea na taarifa na vilevile tutakuwa na mahojiano ya moja kwa moja kupitia magavana wawili kutoka ukanda wa Pwani. Lakini kwanza, Jenerali Samson Mwathethe amestaafu baada ya kulihudumia taifa kama mkuu wa vikosi vya wanajeshi kwa miaka 5. Emmanjuel alikuwa kwenye hafla hiyo ambayo iliyoandaliwa na uzingativu mkubwa wa tamaduni za kijeshi.
Mwendo wa saa 3 kamili, shughuli zinaanza. Kwa mara ya mwisho, Jenerali Mwathethe aliyehudumu katika jeshi la Kenya kwa miaka 42 anakagua gwaride la heshima. Vikosi vya wanajeshi wanamaji, wanahewa na wananchi kavu kwa pamoja, vibarakoa midomoni, silaha mikononi na saluti hewani. Baada ya wimbo wa taifa, sauti za mizinga 17 zinatanda angani. Taadhima hii ni hifadhi ya majenerali wote wanaostaafu. Baadaye sahihi zinatiwa kuashiria mabadiliko ya uongozi. Waziri wa Ulinzi Monica Juma akiongoza msururu wa hotuba kwa mstaafu Jenerali Mwathethe.
General Mwathethe is marked by a deep sense of duty, duty to country, duty to our security, and most of all, duty to the men and women who wake up every day, adorn the KDF uniform, and put their lives on line to keep us safe and free.
Wasia nao ulitolewa kwa anayechukua ridhaa ya jeshi, Jenerali Robert Kibochi akinasibiwa.
To General Kibochi, we say in the Navy, when the ship is moving and has no problems, the order given is steady and she goes. You have the ship.
Hatimaye, kama tamaduni inayofanyika kila mara jenerali anapong'atuka kwenye madaraka, wanajeshi wakavuta gari hili linalombeba Jenerali Mwathethe kikosini. Na utepe huu unapokatika, shughuli za Mwathethe zinakatika katika jeshi. Imekuwa ni sherehe yenye mbwembwe na miondoko ya aina yake. Anayechukua sasa hatamu za uongozi akitarajiwa kuweza kuwasilisha yale malengo ambayo aliweza kuachwa na mwanzilishi.